Salama hapa.
Maana isije kuonekana ni Kanyagoya, kumbe kuna masanduku ambayo yalifanya nani.
Hili lingesogea nyuma kidogo tupate hizo zenyewe.
Hili hapa. Hebu linyanyueni hili lije hivi. Lisilo na kitu hili. Leta na hiyo hapo. Siache mzigo nyuma.
Mbele hapo. Ah, no, nikae kule.
Kule pembeni. Pembeni pale. Yes.
Isogeza hapa.
Hapana, vile. Vile vile acha hiyo. Watakusikia, watakucheka. Sina sakafu. Yaani nimefanya nini? Unaona nimefanya nini? Ndio sakafu hii. Ndugu waandishi, wanasema kuona ni kuamini. Nilipokuwa napiga story pale juu, mwingine anaweza kafikiri ni maneno matupu, kwamba kwa namna ambavyo tumejipanga Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, hakuna uhalifu unaotendeka alafu muhusika aliyetenda kwa kukimbia nje ya mipaka ya Dar es Salaam atabaki salama. Nimekuwa nawaeleza na mmekuwa mnaona. Iliyopita tulikuja na bilioni 1 na milioni 280 na wahusika wanaendelea na kesi kwenye hatua mbalimbali kule mahakamani. Lakini hili ni jipya, lile lilikuwa la NBC, lakini hili limetokea NMB. Na masanduku yaliyoibiwa makasha yalikuwa hayo manne, lakini moja ndo lilipigwa hili hapa. Kwa kushindwa kuwa na muda wa kutosha, waliona wakifanikiwa kuondoka na moja watakimbia waishie nalo. Kwa hiyo matatu tukakuta yako eneo la tukio, lakini huu mzigo huku ni juhudi za Jeshi la Polisi Kanda. Baada ya kukamata hizi hela kwenye tukio walikotelekeza gari, hizi zimekutwa mikononi mwa wezi hao 32 ambao nimewatajia. Wawili wa msingi wa kutoka pale kwenye hiyo SGA, lakini wengine ni wale ambao baada ya kuiba wamegawana mgao, basi wameendelea kugawana. Kwa hiyo sisi tumewapitia vitu mbalimbali mnaviona. Keshi ni hii yote, lakini pikipiki hiyo muhusika ametupeleka tukaenda kuichukua, lakini wamefanya shopping kama mnaweza kuona hivi. Yapo mafriji, zipo sofa na screen hizo na vitu mbalimbali. Pawatila hii hapo. Hiyo nayo ni mpya. Imenunuliwa, jamaa anatakatisha hiyo fedha kutoka fedha ya wiza na kwenda kuwekeza kwenye kilimo. Hawezi kuwa na bahati hiyo. Tutaendelea kushughulika nao. Nichukue fursa hii kupongeza ZCO na timu yako kwa namna ambavyo mmeendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba kanda inaendelea kuwa salama. Ni kwa nadra sana pesa kuondoka kiasi hiki, kiasi kile cha pesa zilizoibiwa NBC zikaenda mikononi mwa wezi, wakaanza na manunuzi alafu wakakamatwa na fedha ikarudi kwenye mzunguko wa kawaida. Nikupongezeni sana, endeleeni kufanya kazi. Nifikishie pongezi hizo kwa vijana ambao wamekuwa wanasafiri usiku na mchana kwa uaminifu mkubwa kuhakikisha kwamba wanaleta heshima hii. Mali hii ni ya Watanzania, sio ya benki. Tunzia tu. Mishahara yetu sisi inapitia kule na mishahara ya Watanzania wengi iko pale, lakini kuna watu ambao wanaweka fedha zao kule. Kwa hiyo huu tunaposema ni wizi unaogusa Watanzania wote, tunamaanisha na pesa hizi zikiingia kwenye mzunguko usio rasmi, hauwezi kutafsiri kilichoko kwenye maendeleo halisi na kile ambacho kinabaki kule benki, kwa sababu mzunguko wa hela unatakiwa ufanye kazi upate chako ndio ununue kitu unachonunua. Kunakuwa na uhusiano kati Ya pesa, mzunguko wa pesa, lakini maisha ya Watanzania yaliyoko kule kwenye ground. Kwa hiyo niwaombeni sana. Kule nimetoa onyo na ninaendelea kusema, yeyote ambaye anafikiria atapata pesa kwa njia hii ya mkata anajidanganya. Lakini kule juu nimeelekeza pia makampuni ya ulinzi yanayofanya kazi ya money escort ni marufuku kuanzia leo, na kuanzia Afande Inspector General alipoongea na wamiliki wa makampuni ya ulinzi binafsi kufanya transfer ya hela kutoka benki kwenda benki nyingine bila ulinzi wa polisi. Wanatupa kazi ambayo sio ya lazima. Pesa zinakabidhiwa kwa watu wasio na maadili, wasio na kiapo, lakini wasio na dhamana yoyote. Mwisho wakifika mahali wanakubaliana, wanakimbia na mzigo mkubwa kiasi hiki. Waandishi, niwashukuru sana. Shukuru sana kwa kuendelea kushirikiana nasi. Ipelekeni taarifa hii kwa umma, lakini onyo kwa wahalifu, sio wa mabenki tu. Mhalifu yoyote atakayefanya uhalifu Dar es Salaam, hatutamwacha salama kwa kuvuka mipaka ya mkoa wetu. Tutafuatilia, ni Kagera, ni Mbeya, ni Songea, ni mahali popote. Sisi tuna uwezo wa kufika na kwenda kufanya kazi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Niwakaribishe kwenye eneo hili la chumba cha mkutano kanda maalum ya polisi Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma. Taarifa ya kwanza ni kukamatwa kwa watuhumiwa 32 walioshiriki katika wizi wa mabilioni kutoka benki ya NMB. Jeshi la Polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa hao 32 ambao kati yao ni watuhumiwa wawili ambao ni wafanyakazi wa kampuni ya ulinzi inayoitwa Security Group of Africa au SGA Security Tanzania Limited, na wanashikiliwa kwa tuhuma za wizi wa kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 82. Ni kwamba mnamo tarehe 8/6/2020 kwenye majira ya saa 9 za mchana huko katika benki ya NMB tawi la Mbezi Beach, wafanyakazi watano wa kampuni ya ulinzi Security Group of Africa wakiwa na gari yenye namba za usajili namba T 853 DPX Mitsubishi Canter walikabidhiwa kiasi cha fedha hizo nilizozitaja kwa ajili ya kuzisafirisha kutoka tawi hilo na kuzipeleka tawi la NMB Bank House. Lakini wakiwa wamekula njama, baada ya kuchukua fedha hizo waliamua kutoweka nazo. Na taarifa ilipotolewa, jeshi la polisi lilianza ufuatiliaji mara moja, ambapo baadaye gari ilibainika kwamba ilikuwa imetelekezwa kule Temeke, na baada ya upekuzi kuna makasha matatu ya fedha yaliweza kupatikana yakiwa na fedha zaidi ya milioni 1.5, bilioni 1 na milioni 500. Na wao watuhumiwa walikimbia na kasha moja. Kwa makasha yalikuwa manne, matatu waliacha hapo, lakini waliziacha pia silaha mbili ambazo walikuwa wanatumia kwenye gari husika. Katika ufuatiliaji, jeshi la polisi baada ya kuanza kukamata, tumefanikiwa kupata shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 497 na laki 6 na elfu 80. Narudia, pesa ambazo zimepatikana ni jumla ya bilioni 1 milioni 497 na laki 6 na elfu 80. Watuhumiwa hawa tumewakamata maeneo mbalimbali. Baada ya kuiba hela zile na kutoweka nazo, walifanya mgao.
Na wakawa wametawanyika kwa maana ya kukimbilia wengine mikoani. Kwa mfano kule Mbeya tumefuatilia kuwakuta wana kiasi cha fedha, lakini nyingine tayari walishaingiza kwenye manunuzi ya pikipiki mpya, tutazionyesha hapo chini. Lakini pawatila pia tumekamata, iko hapo chini, na kiasi cha fedha zote hizi ninazotaja tutazionyesha hapo chini. Jeshi la Polisi linaendelea kukamilisha upelelezi wa shauri hili na kukamata watuhumiwa wengine ambao wamesalia. Nipende kutoa onyo. Huu ni wizi wa mara ya pili ndani ya muda mfupi. Itakumbukwa mlifika hapa pia kulikuwa na wizi umefanyika benki ya NBC, ambapo napo kiasi kikubwa cha fedha kiliibiwa ambayo ilikuwa ni bilioni 1 milioni 280, ambapo napo tuliwakamata wahusika. Kwa namna ile ile, modus of operandi ile ile imerudia NMB. Niendelee kutoa onyo kwamba usindikizaji wa fedha una taratibu zake. Na kuanzia sasa, Afande Inspector General katika kikao alichofanya na wamiliki wa makampuni alitoa maelekezo, na mimi kwenye kikao kile nilikuwepo, na ni maelekezo hayo hayo ambayo mimi nayasimamia kanda. Ni marufuku kuanzia sasa pesa kuondoka kutoka benki moja hapa jijini kupelekwa mahali pengine popote, pesa ambazo ni nyingi kuanzia hizo bilioni, bila kuwa na ulinzi wa polisi. Pamoja na makampuni ya kusafirisha hela kuwepo, watu wao wanapungukiwa kuwa na uaminifu, ndio maana wanachukua fedha wanaamua kutoweka nazo. Tutakachokifanya kuanzia sasa, atakayekiuka maelekezo haya hatutasubiri ziibiwe. Tunapata kazi kubwa kufuatilia hela, kuzirudisha hela ambazo zikiachwa zitazagaa kwenye mzunguko ambao utaathiri uchumi wa nchi. Pesa haziwezi kutoka hivi hivi benki zikaangukia mikononi mwa wezi alafu wakaenda kufaidi matunda ya fedha hizo. Tutaendelea kufanya ukamataji wa yeyote anayejaribu kusafirisha hizo hela bila ulinzi wa jeshi la polisi. Na hilo tunawaandikia mabenki yote ili walijue hilo. Na bahati nzuri tayari wengine wamerespond kuomba utaratibu wa namna ambavyo tutashirikiana nao kuhakikisha hili linakwenda vizuri, na hatua kali zitaendelea kuchukuliwa. Lakini niendelee kusema tu, la kwanza lile, hakuna aliyefaidi hela, walitoweka nazo tukazikamata, na sasa wanaendelea kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Hili nalo tumekamata 32 na pesa mtaziona ziko pale chini, na wachache ambao wamebakia ndani ya siku chache tutakuwa tumewatia mbaroni. Niseme tu kwamba tabia hii chafu ambayo inaanzishwa sasa na watu walioaminiwa kushika hela ya Watanzania ikome, isipate nafasi ya kuendelea, kwa sababu yeyote anayejaribu kufanya hivyo tunafuatilia kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunawatia mbaroni kama hivi tulivyofanya, na wataishia sasa kutumikia jela pale ambapo tutazipeleka kesi hizi mahakamani kwenda kutoa ushahidi, kwa sababu wanaendelea pia kukiri. Hakuna siri, walipewa hizo hela, kamera zinaonyesha kila kitu kiko sawa. Tutahakikisha kwamba haki inatendeka kwa kwenda kuwatolea ushahidi kule mahakamani. Ndugu wanahabari,
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.